Katika uwasilishaji wa kesi za mfumuko wa bei kwa mwezi imeonekana imeongezeka kwa mwezi wa Mei 2021 na kufikia asilimia 1.1 ukilinganisha na asilimia 0.9 kwa mwezi wa April 2021. Pamoja na mfumuko wa bei ya chakula na vinywaji visivyo vya kileo imeongezeka kwa asilimia 2.3 ukilinganisha na asilimia 1.1 kwa mwezi wa April 2021. Akiwasilisha takwimu za mfumuko wa bei kwa waandishi wa habari huko Mazizini, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, mkuu wa kitengo cha fahari za bei kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Hamis Abdulrahman Msham amesema kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa mwezi umepelekea kuongezeka kwa bei ya bidhaa kama bidhaa ya mchele wa Mbeya kufikia asilimia 1.7, bidhaa ya samaki asilimia 7.7, ndizi mkono mmoja asilimia 19.1, mafuta ya taa asilimia 5.1, petroli asilimia 1.4 pamoja na diesel asilimia 1.1.
Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwezi, ambapo kasi ya bei ya Mei na kasi ya bei ya Aprili ambayo iliyofikia asilimia 1.1 kumepelekea kuongezeka kwa bidhaa mfano kama mchele wa Mbeya kwa asilimia 1.7, bidhaa ya samaki kwa asilimia 7.7, bidhaa ya ndizi ya mkono mmoja kwa asilimia 19.1, bidhaa ya mafuta taa kwa asilimia 5.1, bidhaa ya petroli kwa asilimia 1.4 na bidhaa ya mafuta ya diesel kwa asilimia 1.1.
Akitoa ufafanuzi juu ya mfumuko wa bei, mkuu wa idara takwimu ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Abdul Ramadhan Abed amesema hali inayosababishwa na mfumuko wa bei inatokana na bidhaa 115 kuwa bei zake hazijabadilika tangu mwezi Mei mwaka jana hadi kufikia mwaka huu, ikiwemo nyumba zinazokodishwa, nauli za ndege na kadhalika.
Bidhaa 115 bei zake hazijabadilika kwa kipindi cha mwezi Mei mwaka jana na mwaka huu. Kama mfano haya majumba yanakodishwa haya ya Michenzani, Kilimani, transport kama tiketi za ndege hizo nauli zake. Kwa hiyo ndio hali ambayo ilitokea kwa Zanzibar kwa mwezi Mei.
Katika ubadilishaji wa fedha za kigeni, meneja uchumi Benki Kuu Zanzibar Moto Ngwinganile Hugobi amesema fedha za kigeni hazijapanda kiasi kikubwa, hali inayoifanya nchi ya Tanzania kuwa katika hali nzuri ya kiuchumi.
Exchange rate ni ile ubadilishanaji wa pesa kati ya Tanzania shillings na dola. Kwa jumla hiyo ndio inaitwa exchange rate. Ukienda kwenye mabureau, ukienda kwenye mabenki utaiona. Na hii inatumika iwapo inaenda juu, inasababisha bidhaa za Tanzania kufanya nini? Kuwa ghali, kwa sababu Mtanzania atahitaji shilingi nyingi sana ili aweze kuagiza nje. Lakini ukiangalia sina trend hapa, lakini kwa muda mrefu kama kuanzia mwezi wa 12 exchange rate yetu imekuwa very stable. Iko inabadilika kwa 0 point ngapi, haijapanda kwa muda mrefu. Imekalia kwenye 2302, 2300 na ngapi, inacheza hapo. Iko very stable. Kwa hiyo hii sasa hivi haiathiri sana, ndio maana huenda ukaiona hapa inaficha.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya uchumi na fedha ZURA Omar Ali Yusuf amesema suala la upandaji wa bei za mafuta inategemea na gharama za usafirishaji na upatikanaji katika soko la dunia, lakini hali ya upatikanaji wa mafuta nchini iko vizuri, ambapo kwa mwezi uliopita zipo karibu ya lita milioni 16 za mafuta.
Hali ya upatikanaji wa mafuta kwa nchini iko vizuri, nafikiri tuna mafuta ya kutosha. Hata ukiangalia uingizaji pia vile vile, kwa tukichukua kwa mwezi uliopita tuna karibu chini ya lita milioni 16 ambazo kwamba ziliweza kuingizwa. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kuhakikisha kwamba ule uingiaji unaingia kwa wakati, lakini kwenye suala la bei inategemeana na zile gharama za usafirishaji na upatikanaji wake katika soko la dunia.
Toa maoni yako kuhusiana na video hii, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.